Maana sielewi ya nini kinaendelea hapa.
Majibu ni wengi sana.
Yeah?
Majibu
Alafu sijui nani anapeleka majina kule.
Bwana, tuko live mzee wangu. Vipi bwana?
We, noma sana.
Mzigo huu hapa bwana, wanacheza pool kidogo washikaji zetu.
Bana, hapa kuna game moja baridi inaendelea.
Wana enjoy, yeah.
Game fulani hivi.
Una kete huku.
Kwa two shots.
Ah, Shetta amekula kubwa mwanzo.
Yeah, two shots, two shots.
Tulia tukuonyeshe Billnass namna ambavyo hizi shughuli zinafanywa.
Nani mzee wangu?
Eh?
Bana.
Noma sana.
Cheze hizo mbili. Bana, cocktail vipi? Cocktail nini?
Kama kawaida.
Ah, ni wewe tu.
Sema tuko na mahali hapa.
Kuna mtu anaitwa Ibiza hapa. Ndio shughuli hii tumemkabidhi bana, Ibiza cheza nao.
Bana. Hizo za fitna za Bilise Pelise.
Ibiza boy. Ah.
Za
Nasema.
Bwana mimi nakunywa nanasi
kwake yani. Yaani kashindwa kusema kabisa kama mimi naweza mambo ya cocktail basi. Kamwa. Bado inagusa hiyo hapa na
Hamna.
Alafu tunajua tuko na konyagi basi hamna kinachoharibika.
Konyagi ndio sababisha mashavu. Unajua konyagi wana vitu vingi sana. Konyagi wanasababisha watu enjoy.
Baba ya uongo.
Mcheza hapa mkishakunywa.
Bwana mimi bwana shehe wangu na kunywa nanasi tu juice.
Wewe unajua unywi pombe. Wewe unywi pombe?
Naomba wape microphone.
Shetta unywi pombe?
Sasa bado unanichelewesha ile game.
Ipo kwenye vazi
Eh?
Mimi sinywi pombe kabisa.
fulani hivi, vazi jepesi.
Mimi naitwa Nurdin Bilal Ali Muhammad Jumar Shadhir.
Eh.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mambo ya pombe na mimi
Bwana
Mashallah,
tofauti.
Nurdin.
mashallah.
Kwa hiyo nipatie nanasi inshallah.
Hususan ukizingatia leo ni Ijumaa.
Lakini ni na umekunywa pombe.
Bana, mchongo tumeokoka.
Yeah, kabisa.
Tumeokoka kaka.
Tumeokoka ndo habari town.
Ndio.
Yeah.
Wana ambao walikutana kwenye campaign wakasikiliza magoma mengi, mwisho wa siku tukaokoka yamepatikana.
Kabisa. Tumeokoka lilikuwa noma sana.
Waka vibe vibe eh?
Kila shangaa ndugu yangu bado hujaokoka. Koja.
Matukio yanazungumzwa, matukio ambayo hatuwezi kuyafanya tena kwa sababu tumeokoka.
Naam.
Tumeokoka, yeah.
Idea fulani hivi at least tunapata kupumua, maana ngoma kali zimekuwa nyingi, yani ngoma zenye maneno makali. Umeelewa sijui?
Nakuelewa Dula.
Majumbe.
Majumbe yamekuwa mazito siku hizi.
Majumbe yamekuwa mengi sana.
Nakuelewa Dula hapo.
Kuna bidi tulegeze kidogo.
Kweli?
Yeah.
Alafu mtu kama Shetta una deal na serikali, watu wazito, wazee, wa baba, watu wenye heshima.
Ndio. Mzee wangu Sawa Foundation.
Alafu unakuwa una release magoma ambayo do.
Lakini sasa umeelewa tumeokoka kwamba nawaambia vijana kwamba tuachane na mambo hayo, tufanye vitu vya msingi.
Si ndo ninachosema?
Wokovu ndo kila kitu.
Wokovu ndo mambo yote, kwamba hii sasa kitu fulani kiko poa sana.
Wokovu ndo kila kitu.
Kwa mtu ambaye hakuipata hii story mwanzoni, mnaweza kumwambia namna ambavyo idea ya tumeokoka ilivyopatikana, sababu najua jina hapo yuko kati, kila kitu kinaenda sawa.
Kwa haraka haraka kwanza kabisa mwenye ambaye amekuja na idea ambaye amesha na akarekodi kabisa ni G Nako. Lakini before that sisi tulikuwa kwenye yale mambo yetu ya haki za wanawake na watoto kipindi kile tumezunguka kama mikoa 10.
Ndio.
Hiyo idea ilipatikana kwenye gari. Bwana tumeokoka, akawa anapiga nani na biti za mdomo akarekodi.
No.
Alafu sasa baadaye akasema bwana nikirudi Dar tuipige. Kwa hiyo kurudi Dar mambo yakawa mengi sana. Kona kona zimekuwa nyingi, lakini tumerudi tukakutana tena kwenye makampeni haya ambao tuko watatu. Kasema bwana sasa hivi bwana ile idea ni hapa, ikawa ishapigwa biti na kashaingiza verse yake moja. Nikamwambia kwa sababu tuko watatu inamalizika kama ilivyo, tukirudi Dar tumalize.
Yeah.
Kwa hiyo Billnass, Shetta na G Nako tukarudi tukaifanya hiyo. Tumefanya leo, kesho kutwa, yani tumekaa siku mbili tumeshoot na imetoka. Kwa sababu ilikuwa ni vibe tu ya hapa na pale.
Nice one.
Mimi nimependa hii tumeokoka, lakini kwenye verse ya Shetta kwenye maeneo yetu imeleta mjadala kidogo.
Yeah.
Kwamba
Mjadala ulioleta bwana, watu wamelalamika. Umeona bwana? Shetta akanambia Shetta poa, wewe si Shetta nini? Shetta anakwambia angekuwa enzi zake angepita hata na Zuchu. Umeona bwana?
Ndio.
Angepita na Zuchu. Sasa watu kama wakapata ukakasi kidogo.
Tumeokoka siku hizi.
Za ushetani.
Siku hizi hatupigi. Hasa maana yake Dula ile ni kwamba sisi labda tushafanya vitu vingi.
Ndio nani?
Ndio.
Kitambo chetu of course mimi labda ni declare tu kwamba nishafanyaga vitu vingi enzi zangu.
Ni labda ama mmeshafanya. Enzi zako.
Yaani unajua hakuna mtu ambaye amekuwa star nyimbo ya kwanza au ya pili hajakutana na vitu vingi.
Sasa.
Yaani kama ustar wa Sevenga sasa hivi ndio upo katika vitu vingi. Wewe sikiliza tumeokoka. Uokoke kabla hujafahamu. Mimi I've been in this game like 10 years right now. Yaani mimi nimeanza 2010 nimetoka 2020 sasa hivi nipo. Miaka 10 sio mchezo. Kwa hiyo nimesema ingekuwa enzi zangu mwaka wa pili ule.
Sasa
Mwaka wa pili ule.
Zuchu analia.
Balaa lishafanyika.
Sasa sio maana hiyo.
Na mimi nitolea mimi nitolea mfano huo.
Yaani
Na mimi nitolea mfano huo tu.
Mimi nishakuelewa mzee wangu. Billnass, kuna issue ya chemistry, watu wengi utasikia wanasema siwezi kufanya collab na yoyote.
Yes sir. Yeah.
Lazima papatikane chemistry kati yetu ndio tuweze kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Umoja wenu ulikuwa na chemistry ndani yake, ama kwa sababu mmeroll muda mrefu pamoja mkaona bana fresh kitaalam sasa?
Yeah.
Kutokana na Shetta anachofanya, G Nako na wewe.
Sawa. Chemistry ni inasaidia kupatikana mziki mzuri kwa sababu ya ile relaxation feeling pia watu mnapokuwa mnazungumza. Lakini kwangu mimi mziki ni naweza kufanya na mtu yote. Nimefanya collab na Meja Kunta, nimefanya collab na Whozu, nimefanya collab na Mwana FA, nimefanya mimi nikifeel tu vibe na
Kwa hayo mambo ya chemistry watu wanakukataa tu.
Chemistry anaiachia physics.
beat, mimi nikifeel vibe na beat,
Amini.
Yaani hata kama sio mwanae lakini biti yo jamaa
chemistry tutaipata hapo kwa sababu sometimes unataka kufanya collab. Mimi nilifanya collab na Nazizi akiwa anifahamu anijui. Kwa hiyo labda angesema mpaka chemistry, mimi nisingepata hiyo nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na nikifeel tu muziki, nikifeel. Yaani hata kama mtu mimi siongei naye, tutaongea kwenye booth huko alafu goma linatoka.
wa mimi rekodi.
No.
Yeah.
Sema.
Ni Dula sio mwanangu.
Ibiza!
Sema Shetta mambo ya chemistry anatazamia sana.
Mi Dula sio mwanangu. Lazima tu na chemistry.
Ah, Shetta
Yeah,
Yaani
mbaya kwenye mambo ya chemistry.
lakini kwenye
mimi huwezi kuniambia tunakutana studio saa 6 alafu wewe umekuja saa 9 mimi niwe na mzuka wa biti tu.
Kwa sababu ya mzuka wa biti tu.
Ah, mimi haturekodi hiyo.
Haiwezekani.
Ushawahi kuona collab mbaya?
yeah.
Mjanja huyu.
Collab inabidi achungulie.
Ah, mjanja mjanja.
By the way, ngoja Ibiza amalize mambo yake.
Atamwaga, subiri kwanza atamwaga
Anamwaga.
Sawa sawa sawa.
yeye. Hiyo kote, hiyo. Hiyo. Lazima uone na black kidogo. Utaumia.
Kumbe uko katika sehemu mbili.
Afsi ana kipensi mwanao kwa anadondoka.
Wow, utaumia wewe.
Koroga mzigo huo mzee wangu. Unaona kama vitu vitamu vyote viko chini.
Mambo kwa Zulu Natal.
Vitu viko chini, kwa hiyo inabidi vikoroge.
Mambo ya mapiano.
Wewe umevifuata kama vilivyo.
Piano.
Hii kitu sio mchezo.
So poa. Huu ndo shughuli zake mbona?
Asa si ndio vile
Wewe unaitwa nani bwana?
Tu unaitwa nani?
ufanye.
Interview nyingine lini tena? Kwa vitu kama hivi.
Bwana sisi tunataka interview kesho.
Na ukimaliza hapa
Kuna
Noma sana.
Inabidi
nako kuna kitu inabidi tuongea naye.
inabidi iwe extended na kesho muifanye.
yani kwa sababu
Unafikia paka konyage umemweka hapo, unafikia hawajui balaa
hii Friday Night Live ni kiboko, mkimaliza hapo nje mnaenda kukutana na nyama choma.
Bwana,
Utajua
Eh bwana Mwasi.
ndio unaponenepea hapa.
hujui. Ndio hapa hapa mashavu.
Anasema utajua hujui.
Utajua hujui unakutana na nyama choma nje hapo.
Yaani
Eh bwana
Nakubali.
bwana hela kidogo tu
Dula.
Bwana
unaweza
Ah, kidogo tu.
bwana hela kidogo funguo kama
Kausha, kausha.
tatua.
Noma sana.
Sasa wewe una bima mzee wangu.
Bana, umeokoka video ndo umetoka kuitazama, na wewe ambao unaisikiliza kupitia East Africa Radio umeshaisikiza kazi. Hawa ni vijana wa town wamekutana pamoja.
Kinoma.
Downtown Stamina.
Waambii jambo. Sasa sijajua hapa kama show inapatikana mgao wake inakuwaje, kwa sababu wote wajanja.
Hapo kaka.
Picha linaanza.
Afu huwezi amini sisi tumefanya, ukiachana na kabla ya kufanya campaign, tumewahi kukutana kwenye show nyingi za pamoja na mambo huwa yanaenda vizuri kwa sababu
32%.
Usiniambie.
tunamjua mtu ambaye ana haraka nani, mtu mpole nani.
Chuma hichi hapo. Chuma hichi hapa.
Kwa hiyo tume yetu mara nyingi huwa inaenda mchawi unampa
Bwana Dula. Chuma hichi hapa hichi.
Chuma hichi hapa.
mtoto wa kulelewa, lakini
Hichi ndo chuma hichi.
Bwana kama unanitengenezea nani tatizo.
kwenye swala la hesabu unajua kabisa, lakini uzuri kwamba mimi Mchaga, Jinako naye Arusha na yani ile kaskazini, kwa hiyo tunakuwa.
Ndio. Umeona sasa?
Eh bwana mimi ndo na engineer.
Bwana
Alafu
Hatari.
Rais wa Bongo Flava, sorry bwana mimi
engineer mimi.
Muda wetu umeisha, unataka kusemaje?
asante. Ila nitamuuliza anayekuja.
Tulia.
Basi.
Uhusiana nini?